Tunawakaribisha tena katika vipindi vyetu vya majifunzo ya Biblia kupitia mwongozo wa shule ya Sabato, kupitia misuni ya shule ya Sabato. Leo ni siku ya Alhamisi na tunaendelea na mafululizo ya mafundisho, mfululizo wa mafundisho ambayo tulikuwa tumeanza tangu juma hili linazungumzia mifano, na leo tunaenda kuzungumzia mifano ya kupanda. Tumeona mifano mengi kama mifano ya udongo na mambo mengine. Leo tunazungumzia mifano ya kupanda mbegu. Katika Kifaransa walisema le parabole des semences grandissant. Tuelewe ya kwamba Yesu katika namna vile alileta mifano ilikuwa ili aandae watu vizuri kwa ajili ya ufalme wake. Ndiyo maana tunaposoma kitabu cha Marko 4:26 mpaka 29 inasema, akasema ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwanga mbegu juu ya nchi. Ni kuonesha ya kwamba alikuwa akionesha njia, process, namna vile mtu anaweza akaenda mpaka kuingia katika ufalme wa Mungu. Anaonyesha udongo, anaonyesha kwamba ni aina za roho zinazopokea neno la Mungu. Sasa hapa anasema ya kwamba ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwanga mbegu juu ya nchi. Sasa anaonyesha kwamba alipomwanga mbegu juu ya nchi, yule mtu akaenda akalala, lakini mbegu ikakomaa, ikaleta mti, ikaleta matunda. Na anaonyesha ya kwamba kupanda mbegu inaweza kuwa kazi ya wanadamu, lakini kukomaa kwa mbegu ni kazi ya nguvu ya Mungu. Ndiyo maana wanasema wakati Yesu anapoleta mfano huu, lengo lake ilikuwa ni nini? Kwa nini Yesu anapokuwa ametoa mifano za aina ya udongo akilete tena mfano kama na huu wa kupanda mbegu? Kwa nini alete mfano ambamo ataleta maana ya mbegu inapoota na namna inavyofikia kiwango cha kuleta matunda? Mifano za mbegu zinazokomaa ni jambo ambalo alilitoa kwa kuonesha aina ya ufalme wake. Alikuwa analenga kitu fulani kwa wafuasi wake anapoleta mfano huu. Tuelewe ya kwamba mfano huu wa mbegu zinazokomaa unaonekana katika kitabu cha Marko. Katika injili zingine hizo haionekani. Kama zingine mifano unaweza ukazipata katika Marko, Luka na Mathayo, lakini huo mfano yule aliyeurekodi ni Marko tu. Inaonekana ya kwamba ni mfano ambao ulitolewa, wengine hawakupata fursa ya kuirekodi, lakini yeye akatutolea mfano huu, na Yesu aliutoa anapojua lengo fulani ambalo alikuwa akililenga kwa wanafunzi wake. Alitaka kuwafundisha aina ya ufalme wake. Alikuwa amewafundisha dongo, anaingia sasa mbegu ambayo imeingia inaweza ikawafikisha kilele fulani namna gani. Marko yeye tunaonekana kwamba Yesu alitoa mfano huu anapoonyesha hatua ambazo mbegu inapitia mpaka itoe matunda. Na hapa alitaka kuzungumza na wanadamu anapoonyesha kwamba mtu anapopokea neno, nguvu ya kukomaa katika roho, wakati utakubali neno liingie katika udongo wako ulio mzuri, Roho Mtakatifu anatumika na neno hili, na hili neno linaweza likakufikisha mpaka ufalme, kwa sababu litakomaa si kwa nguvu yako, lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Yesu alionyesha kwamba kazi ya kufaa kwa mmea ni kazi ambayo si ya wanadamu. Wanadamu wanatia mbegu udongoni, lakini kukomaa kwa mmea ni kazi inayotoka kwa Mungu. Baada ya kuleta hicho kisa, akaongeza sasa kwa kuzungumzia mbegu ya haradali. Akaonyesha kwamba mbegu ya haradali ni mbegu ndogo miongoni ya mbegu zote, lakini ni mbegu ambayo inapokomaa inaleta mmea ambao ni mkuu kuliko mbegu miongoni za mboga zingine. Ndio maana alitaka onyesha ya kwamba ufalme wa Mungu unapoingia, wakati neno linaingia linakuwa ndogo, Lakini neno hili linaweza likakuinua mpaka uingie katika ufalme ambao ni mkubwa kuliko mafalme zote. Walituonyesha ya kwamba Yesu alipokuwa akizunguka Galilaya anahubiri habari njema, watu walimdharau, waliona kwamba anafahamu ya upuuzi, lakini baadaye alikuwa akiandaa ufalme ambao utatawala juu ya mafalme zote. Katika kitabu cha Mathayo 24 shairi la 14 wanasema habari njema ya ufalme itahubiriwa, kwa kweli itasambazwa, lakini mwisho utafika wakati huo ufalme utafanya nini? Utaonekana. Walitutolea mashairi mengi katika Zaburi, katika Danieli kuonesha namna vile ufalme wa Bwana utakapoingia. Wazo kuu katika fundisho hili tuelewe ya kwamba mfano huu unatufundisha kukomaa kwa ufalme wa Yesu, kwa watu watakaokaa ndani ya ufalme huu, na umuhimu wa neno, namna linapoingia linakomaa namna gani, ili mtu afikie kiwango cha kubarikiwa na kuingia katika ufalme wa Mungu. Ndugu yangu, nilitaka jioni hii uweze kubarikiwa na fundisho hili na uweze kuonekana ya kwamba kwa kweli fundisho hili ambalo limeota katika mwili wako, komae ili uingie katika ufalme wa Baba. Mungu akubariki na akulinde katika jina la Yesu. Tuombe. Baba yetu, tunakushukuru kwa fundisho hili. Bariki msikilizaji ambaye amesikia neno hili katika jina la Yesu. Amen.